Leo tuko sehemu ya 10 ya fundisho letu la kukua katika neema na imani. Na sehemu iliyopita tuliangalia umuhimu wa neno la Mungu. Na katika sehemu hii ya 10 nataka niendelee tu kupanua na kuonyesha jinsi ambavyo neno la Mungu ni la muhimu sana katika kukua kwetu. Katika kukua katika neema na imani, tumeona neno la Mungu lina nafasi kubwa sana. Huwezi kumtenga Mungu na neno lake, maana Mungu kwa kweli Mungu ni neno. Ukisoma katika Yohana 1 mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu ni neno, neno ni Mungu. Kwa sababu katika ukamilifu wa utendaji, hata katika uumbaji, Mungu alikuwa anatamka neno na jambo linatokea. Kwa hiyo kukua kwetu ni kwa neno la Mungu ndani ya Mungu mwenyewe. Kukua kwetu ni kwa kupitia neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu tunaona utendaji wa Mungu ukidhihirika ndani ya maisha ya mtu. Na ndio maana Mkristo ni muhimu sana kulijua neno la Mungu, lakini ni muhimu sana kulisoma neno la Mungu. Katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaona hapa imani ni ujasiri. Imani ni ujasiri katika kumtegemea Mungu na kushawishika kuwa kile alichosema Mungu ni kweli. Na ndio maana lazima kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, uamini kila neno la Mungu ambalo liko katika maandiko, kwa sababu imani ni ujasiri katika kumtegemea Mungu. Na moyo wako lazima ushawishike kile alichokisema Mungu ni hakika, ni kweli. Sasa alichosema Mungu ni ufunuo wa neno lake. Na ndio maana katika Waebrania 10 mstari wa 20 na wa 17, Waebrania 10 na mstari ule wa 17, inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu ambacho kinatupeleka katika kuelewa ya kwamba unapotaka kujenga imani katika maisha yako kama Mkristo, lazima masikio yako yasikie. Yasikie nini? Yasikie neno la Kristo, yasikie neno la uzima. Kwa kweli hata upande wa pili ni hakika. Hofu huja kwa kusikia. Unaposikia maneno yanayokuogopesha, yanayokuletea hofu, unajenga hofu ndani yako na unashangaa maisha yako yanakuwa na hofu, kwa sababu hofu ni kinyume cha imani. Na ndio maana kama maisha yako yamejaa hofu, maisha yako yamefunikwa na hofu, na ndani yako ni hofu, na kila unachowaza ni hofu, namna ya kutoa hiyo hofu sio kwenda kwa mwana saikolojia, haitakusaidia kwa kweli. Namna ya kutoa hofu ni kupata mahali ambapo neno la imani linatamkwa. Neno la imani linapoingia ndani yako linabadilisha mazingira yako, kwa sababu lazima mtu abadilishe kuanzia ndani kuja nje. Imani chanzo chake ni kusikia. Unapofungua masikio yako kusikiliza neno la imani, neno la Kristo, unashangaa imani inajengeka ndani yako. So kuumba imani ndani ya mtu haihitaji hekima fulani, wala filosofia fulani ya watu fulani au maarifa ya shule mahali fulani, lakini inahitaji neno la Kristo. Na mimi nakutia moyo katika jina la Yesu Kristo.
Kila wakati soma neno la Kristo, na ikiwezekana wakati mwingine usisome tu kimya, tamka yale maneno kwa kusikika, kwa sababu unapozungumza unazungumza na nafsi yako. Tamka yale maneno na yasikike. Kusikia neno la Kristo kunaumba imani ndani ya mtu. Neno la Kristo linapotamkwa, neno la Kristo linaponenwa, imani inaumbika. Unakumbuka yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12? Katika Mathayo 9 utasoma na utaona alisikia habari za Yesu, habari za neno. Na aliposikia akasema, nitavunja sheria zote, sitakaa huku ndani. Aliposikia habari za Yesu akasema nitatoka na nikapate uponyaji wangu. Kipofu Bartolomayo alisikia Yesu anapita, alisikia neno anapita. Na wengine wengi pia walikuwa wanasikia, lakini Bartolomeo alijua kwamba huyu ni neno la Kristo, huyu ni neno, na hakukubali watu wamzuie. Imani iliumbika ndani ya hawa watu kwa kuwa walisikia habari za neno. Kristo mwana wa Mungu ni neno. Nataka kuambia mtu wa Mungu, neno lina nguvu. Haleluya. Neno lina nguvu. Yule akida ambaye alikuja kwa Yesu, ambaye alitaka mtumishi wake aponywe, na Yesu akamwambia nitakuja nyumbani kwako nimponye, lakini yule akida akasema wewe tamka neno tu. Alijua neno lina nguvu. Na Yesu alipotamka neno, akida aliporudi nyumbani na akakuta yule kijana amepona, na akauliza aliponywa saa gani? Akagundua ni masaa yale yale ambayo Yesu alitamka neno. Nataka kuambia mtu wa Mungu, neno lina nguvu. Kwa hiyo kukua kwetu wa Kristo katika neema ni kwa neno la Mungu linalohuishwa ndani yetu na Roho Mtakatifu. Na nimekuambia pale mwanzo ya kwamba Roho Mtakatifu na neno la Mungu ni mapacha, vinakwenda pamoja sana. Ili uweze kulielewa neno la Mungu unahitaji Roho Mtakatifu. Na unapokuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu unapata ufunuo wa neno, mafunuo ya neno la Mungu. Kwa hiyo hiyo inajenga utu wa ndani na kuzalisha imani ndani ya mtu. Unashangaa tu mtu anakuwa na imani ya jambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu utu wake wa ndani umejengwa na kuona ya kwamba ili linawezekana, hapa njia itapatikana, hapa jibu litapatikana. Unakuta mtu ambaye kila mtu anasema bwana, hii hali ni ngumu, hakuna mabadiliko hapa, lakini mtu wa imani anakuwa na kitu cha tofauti ambacho kimejengeka ndani yake kutokana na nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo nakutia moyo, weka mkakati binafsi. Weka mkakati binafsi. Wewe kama Mkristo, weka mkakati binafsi wa kulisoma na kujifunza neno la Mungu. Hiyo itakusaidia sana katika maisha yako, itakupa nguvu sana katika maisha yako, itakuwezesha sana katika maisha yako kuweza kuona njia na tumaini ambalo liko katika Kristo Yesu. Na kutia moyo, weka umuhimu katika mambo kadhaa. Kwa mfano, muda binafsi wa faragha wa kulisoma neno la Mungu. Uwe na muda wako wa devotion. Wakati mwingine labda ni asubuhi na mapema unapoamka, kabla siku haijawa na mambo mengi. Wengine wamezoea kuamka saa 9 usiku, wengine wamezoea kuamka saa 10, lakini kuwa na muda binafsi wa kulisoma neno la Mungu itakusaidia sana kuweza kuimarisha na kujenga imani ndani yako. Lakini jambo jingine ni kwa njia ya ibada za nyumbani na kutafakari neno la Mungu.
Kama uko nyumbani kwako na familia yako, weka mkakati wa kuweza kukusanya familia yako na muwe mnasoma neno la Mungu kwa mfululizo. Mnaweza mkajiwekea utaratibu ambao mtakuwa mnaufuata, na kwa jinsi hiyo mkawa mnalisoma neno na hatimaye mkajikuta hata mmesoma Biblia nzima na kuimaliza ndani ya muda mfupi. Lakini namna nyingine ni ibada za vikundi vidogo vidogo. Kama ushirika ulionao au kanisa ulilonalo lina ibada za seli. Kwa mfano sisi katika kanisa letu la Calvary Temple tuna vikundi vidogo vidogo vya seli vya watu 12, wasiozidi 12, wanakutana na wanakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu. Hiyo ni fursa nyingine nzuri sana ya kusaidia. Lakini nyingine ni ibada za mafundisho. Hapa Calvary Temple tuna ibada za mafundisho kila Jumatano. Tunakuwa na ibada za mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa tunakuwa na fursa ya kusoma neno na kuomba, na kutafakari na kumuomba Mungu. Inakujenga, inakuimarisha ili uwe Mkristo ambaye imani yako inakuwa katika Mungu. Na namna nyingine ni kuhudhuria mafundisho ambayo yanakusaidia kuweza kuwa mwanafunzi wa Kristo kweli kweli. Tunaita discipleship classes. Unapohudhuria yale mafundisho ya wanafunzi, yanakujenga, yanakuandaa, yanakutengeneza, lakini pia yanaimarisha imani ndani yako. Bwana akubariki sana na Mungu akusaidie uendelee kulipenda neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu ili uendelee kuimarika kama Mkristo ambaye anamtumikia Bwana. Tuombe pamoja. Baba Mungu, ninakushukuru tena sana kwa ajili ya fursa hii na watu wako ambao Bwana wanakupenda na wanalipenda neno lako na wanatamani kukua katika neema na imani. Bwana, maneno haya yaendelee kuwajenga na kuwaandaa kuwa Wakristo imara ambao wana imani katika Kristo. Bwana, utujenge na kutusaidia ili tukupende na kukutumikia. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.